بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1441, katika darsa ya tafsir ya Imam Saadi rahimahullahu ta'ala, tuendelea kusoma tafsir ya sura Fatir, ifikia aya ya 27. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها. Je, huoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha maji kutoka mawinguni? Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, na kwayo kwa maji hayo tumeyatoa matunda yenye rangi mbalimbali. Wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud, katika milima imo mistari meupe na mekundu yenye rangi mbalimbali na meusi sana. Wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik, katika watu na wanyama na mifugo pia rangi zao zinatofautiana. Inma yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa waja wake ni wanazuoni. Inna Allaha azizun ghafur, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu mwenye kusamehe. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: يذكر تعالى خلقه للأشياء المتضادات. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya ataja kuumba kwake kwa vitu ambavyo ni tofauti tofauti, vinavyotofautiana, allati asluha wahidun wa maddatuha wahida, vitu ambavyo asli yake ni moja, asli na chimbuko lake ni moja pekee yake. Wafiha min at-tafawuti والفرق ما هو مشاهد معروف, lakini baina yake kuna tofauti ya wazi kabisa inayoshuhudiliwa na kujulikana. Liyadulla alibada ala kamali qudratihi wa badi'i hikmatihi. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuwaonyesha waja wake ukamilifu wa uwezo wake subhanahu wa ta'ala na hikma yake ya ajabu kubwa aliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja mifano. Famin dhalika, miongoni mwa vitu hivyo, anna Allah ta'ala anzala minas samai maa, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kutoka mawinguni maji. Fa akhraja bihi min ath-thamarati al-mukhtalifat, yale maji kwa sababu yake akatoa matunda yanayotofautiana aina mbalimbali. Wanabatat almutanawwi'at, na mimea aina mbalimbali. Ma huwa mushahadun linnadhirin, jambo ambalo lashuhudiliwa na kila mwenye kuona. Walma'u wahidun wal ardu wahida, na maji ni yale yale na ardhi ni ile ile moja. Bali yawezekana katika mmea mmoja ukatoka ladha tofauti tofauti katika mti mmoja, na maji ni yale yale yanayopatwa na mti kama ule. Kwa ikiwa kuna miti tofauti, kuna miembe, kuna michungwa, kapandwa miti ya matunda mengine, pamoja na kuwa maji ni yale yale yanayoteremka kutoka mbinguni yakaingia katika ardhi, ile mimea ikanyonya maji kama yale, lakini je, ladha ya machungwa ni sawa na ladha ya maembe? Tofauti kabisa. Ladha ya tufaha ni sawa na ladha ya zabibu?
Tofauti kabisa. Lakini kwani zabibu yanyonya maji gani na maembe yanyonya maji gani na machungwa yanyonya maji gani? Maji ni yale yale, lakini ukaona matunda tofauti tofauti. Au wakati mwingine ukauona mwembe, huu mwembe wa aina hii na huu mwembe wa aina hii katika shamba moja, maembe haya ladha yake tofauti na maembe haya ladha yake tofauti, na maji ni yale yale yanayotoka mbinguni, hakuna tofauti. Ni nani anayefanya kazi kubwa kama hii? Haya ni mambo ya kuzingatiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ayataja katika kitabu chake ili watu wapate kuyazingatia na kufahamu uwezo mkubwa aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min dhalika aljibalu allati ja'alaha Allahu awtadan lil-ardi. Na katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala pia vinavyohitaji mazingatio ni haya majabali ambayo Allah ameyajalia ni vigingi katika hii ardhi, vinavyozuia ardhi isicheze. Tajiduha jibalan mushtabika bal jabalan wahidan, waweza kupata majabali yanayoingiliana na kufuatana, au waweza kupata jabali moja. Wafiha alwanun mutaaddida, lakini juu yake kuna rangi tofauti tofauti. Fiha judadun bidun ay taraiqu bidun, utapata kuna mistari meupe katika baadhi ya majabali, maana kuna njia nyeupe. Wafiha taraiqu sufrun wa humrun, na kuna njia za njano na nyekundu. Wafiha gharabibu sud ay shadidatu sawadi jiddan, na kuna majabali mengine ambayo ni meusi sana. Na haya yako katika nchi mbalimbali, utapata majabali meupe au jabali moja lina rangi nyekundu, nyeupe, nyeusi. Mengine majabali ni meusi moja kwa moja. Pengine labda sisi tunaoishi katika nchi hizi ambazo hamna majabali mengi hatuwezi kuyaelewa haya, lakini ukienda katika nchi iliyo na majabali utaona mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu na rangi tofauti tofauti katika yale majabali. Usifikirie kuwa kuna watu wamekaa wakapaka rangi pale, ndio vile alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya pia ndani yake kuna mazingatio makubwa mno, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia majabali rangi tofauti tofauti, bali waweza kupata jabali moja lina rangi tofauti tofauti juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeviumba vyote hivi. Wa min dhalika an-nasu wad-dawab wal-an'am, pia katika hayo ya ajabu katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala ni watu na wanyama. Fiha min ikhtilafi al-alwani wal-awsaf wal-aswat wal-hay'at, baina ya hawa wanyama na watu kuna tofauti katika rangi zao, katika sifa zao, katika sauti zao, namna wanavyokuwa. Ma huwa mar'iyun bil absari mashhudun lin-nudar, mambo ambayo yaonekana kwa macho na kushuhudiliwa na kila anayetizama. Wal kullu min aslin wahidin wa maddatin wahida, na vyote hivi asli yake ni moja. Wanadamu asli yao ni moja, lakini watafautiana katika rangi zao, katika sura zao, katika wasifu wao, kadhalika wanyama. Yote haya kila mmoja ayaona katika maisha yake, lakini ni wangapi ambao wazingatia? Wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, kutofautiana katika ndimi zenu. Mwanadamu yule yule, lakini aweza kutoka mtu wa sehemu nyingine akazungumza lugha mwenzake haelewi, na ulimi ni ule ule. Ukimwangalia huyu na huyu wamefanana, ni watu tu, bimaana huyu ana sifa kuwa ni binadamu na huyu ni binadamu, lakini ndimi zao zatofautiana kabisa, watu hawaelewani lugha, bali na rangi zao wakatofautiana. Yote haya ni alama za kuonyesha uwezo mkubwa aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengi katika watu hawazingatii haya, na kuna mengi na mengi katika vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala vya kuzingatiwa, mambo mengi sana. Lakini aweza kusimama mwanadamu akapinga haswa uwepo wa huyu aliyeumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ni mtu wa ajabu sana, binadamu mtu wa ajabu sana. Lau kwa mfano leo, kwa mfano tu apite mtu aone nyumba imepakwa rangi mbalimbali, umepita nyumba ya watu umeona imepakwa rangi ya zebra, Kama pundamilia, nyeusi nyeupe, nyeusi nyeupe, mwanzo mpaka mwisho. Atapita atizame, aseme mpakaji rangi yule alikuwa mjinga sana, mbona hii nyumba amepaka rangi ya tisha namna hii, mfano. Au aseme mpakaji rangi alikuwa mzuri sana, hii rangi ameipaka imependeza sana, nyumba imekaa kama pundamilia, sio? Kwa hivyo yuwajua kuna mtu alipaka rangi hapa, ima ataisifu au ataisimanga na kuiponda, lakini ajua kuna mtu ampaka rangi. Lakini aende akapita kwenye majabali kule Uchina, ayaone yako rangi nyeusi, nyeupe, rangi kadha, kisha seme ah, mother nature. Yani ile mother nature ya huku kwenu kuna mtu alipaka rangi, sio? Alafu sijui mother nature nani huyu mama huyu, wamempenda sana wa jamaa, lakini sijui huyu mama nature nani. Hakuna aliyeumba hivi vyote, vilikuja sudfatan. Qutila al-insanu ma akfara, qutila al-insanu ma akfara. Mwanadamu baada ya neema zote Allah alizomneemesha, pale unapozungumza na kusema kuwa mimi siamini uwepo wa Allah, ni neema ngapi za Allah wazitumia? Hata hiyo huo ulimi wako unazungumza hiyo kufuru unayozungumza ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, ni neema Allah amekupa. Lakini leo waweza kumpata mwanadamu akili yake hawezi kuitumia. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ayaweka wazi, ujue uwezo na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake mkubwa, ujue kuwa yeye ndiye anastahili kuabudiwa wala si yote mwingine. Fatafawutuha dalilun aqliyun ala mashi'ati Allah ta'ala allati khassasat ma khassasat minha bilawnihi wa wasfihi. Kule kutofautiana vitu hivi ni dalili ya kiakili ya matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake ambao umehusisha yale yaliyohusishwa katika kile kiumbe, katika rangi, wasifu. Wa qudratullahi ta'ala haithu awjadaha kadhalika, kadhalika ni dalili ya kiakili ya uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amevifanya viwepo namna hiyo vitu hivyo. Wa hikmatuhu wa rahmatuhu, na ni alama ya kiakili ya hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, haithu kana dhalika al-ikhtilaf wa dhalika at-tafawut fihi min al-masalih wal-manafi' wa ma'rifati at-turuq wa ma'rifati an-nas ba'dihim ba'dha ma huwa ma'lumun. Ndani yake kuna hikma ya Allah na rehma yake kuwa amejalia hii tofauti iliyoko katika viumbe hivi mambo ambayo yana maslaha makubwa na manufaa makubwa sana ndani yake, katika kujua njia, katika watu kujuana baadhi ya wao kwa wengine. Leo aweza tokea mtu tukasema yule ni mtu fulani, kabila yake ni fulani, huyu fulani asili yake ni pali fulani. Kwa nini? Sababu Allah amewaumba watu tofauti tofauti wajuane, rangi zao tofauti tofauti wajuane, lugha zao tofauti tofauti wajuane. Hii ni katika hikma kubwa zake Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo yajulikana. Wadhālika aidan dalilun ala si'ati ilmi Allah ta'ala wa annahu yab'athu man fil qubur. Kadhalika ni dalili ya ukunjufu wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwafufua maiti kutoka katika makaburi yao. Walakin al-ghafil yanzuru fi hadhihi al-ashya'i wa ghayriha nadhara ghaflatin la tuhdithu lahu at-tadhakkur. Lakini mtu aliyeghafilika, lakini al-ghafil, yule aliyeghafilika, yanzuru fi hadhihi al-ashya'i wa ghayriha nadhara ghaflatin, atizama vitu vyote hivi kwa mtizamo wa ghafla bila ya kuzingatia. La tuhdithu lahu at-tadhakkur, wala hapati ukumbusho katika hivi vitu anavyoviona katika huu ulimwengu. Wa inma yantafi'u biha man yakhsha Allah ta'ala wa ya'lamu bifikrihi as-sa'ib wajha al-hikmati fiha, anayenufaika ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala na fikra yake akaitumia na kufahamu kwa ile fikra yake ya usawa hikma iliyoko ndani ya vitu hivi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kaona leo kitu kimoja waweza kukiangalia watu wawili, mu'min akanufaika na imani yake ikazidi kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake mkubwa aliyokuwa nao katika viumbe kama vile, na mwingine akatizama asifaidike chochote na kitu kama kile. Leo Muislamu wa kikweli kweli anayezingatia hivi vitu vilivyotajwa akiviona kwa macho yake asema ni subhanallah, namna Allah alivyoumba, angalia uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika kitu fulani alichokiumba, na mwingine akatizama kitu kile kile lakini asifaidike chochote isipokuwa ni kutizama sababu kile kitu kizuri basi. Aweza kutoka nchi anayotoka kama wanavyotoka wengine katika kufar katika nchi zao, iwaja mpaka Afrika kuangalia wanyama, kisha atizame wale wanyama, kisha arudi na ukafiri wake vile vile, wala hajazingatia chochote, wala hajapata faida yoyote inayomkumbusha yeye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tizama Muislamu akiona viumbe kama hivi kwa mfano, kila anachokiona chamkumbusha yeye utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo mkubwa aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwona mtu daima katika mdomo wake amtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vya ajabu anavyoviona. Subhanallah, Allahu akbar, subhanal khallaq alalim. Allah subhanahu wa ta'ala anaumba, angalia kile kiumbe na hikma ya Allah katika kuumba viumbe hivi. Kwa yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala afaidika, na yule ambaye jicho lake liko katika ghafla na moyo wake kwenye ghafla aona, lakini hafaidiki chochote katika mtizamo anaotizama. ولهذا قال، na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inma yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanaomcha kikweli Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni wanaoviona. Fakullu man kana billahi a'lam kana akthara lahu khashya, kila anayemtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala basi atamcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awjabat lahu khashyatu Allah الانكفاف عن المعاصي والاستعداد للقاء من يخشاه. Na kule kumcha kwake Allah subhanahu wa ta'ala kutamwajibishia yeye kukoma na kujizuia kutokamana na maasi na kujiandaa kwa ajili ya kukutana na yule anayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tuona umuhimu wa Muislamu kuisoma tauhid, kwa sababu katika tauhid ndio mwanadamu humtambua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio utaona hikma ya da'wa ya mitume wote kuanza na tauhid, kwa sababu watu wakimtambua Allah subhanahu wa ta'ala, majina yake na sifa zake, bila shaka watamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mtu maarifa yake yakipungua katika kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utaona amali zake ni mbovu, sababu hamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika watu ambao wafanya maasi na wanapokumbushwa usema inna Allaha ghafurur rahim, Allah atanisamehe bwana. Bali na wengine husema aswa, usianze kuwapachika watu bwana wa motoni na wa peponi bwana. Inaweza kuwa mimi si swali nikaingia mbele mbele huko peponi, wewe mahali moyo ukachomwa wewe tena usema hivi. Mashaallah, mimi si swali nikaingia mwanzo kule peponi, na nyinyi mnaoswali swali mtachoma kweli kweli. Subhanallah. Angalia vipi yani mtu yuaghurika kiasi hiki. Ni kuwa tu yeye afahamu upande mmoja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa kusamehe. Ni kweli lau kama utatubia Allah ni mwingi wa kusamehe, lakini wewe muasi Allah subhanahu wa ta'ala kisha useme inna Allah ghafurur rahim, la, makosa. I'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Akiadhibu Allah huadhibu, adhabu yake yaumiza, na ukirudi kwake Allah atakusamehe. Usikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapoamrishwa mema na kukatazwa maovu, haijamaanisha kuwa mtu amekwambia sasa wewe ni mtu wa motoni, na yeye anayeamrisha mema na kukataza maovu ashajipachika kusema kuwa mimi ni mtu wapi? Wa peponi. La. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa kila mtu wa batil. Kila mtu wa batil anapoamrishwa khairi na kukatazwa shari, moja kwa moja katika rududu wanazozirudisha kwa wale watu wanaoamrisha mema na kuwakataza maovu, haya watu wote wenda motoni, kasoro nyinyi tu ndio mwenda peponi. Sababu amekatazwa jambo ambalo ni la makosa. Utaona uko hivyo. Ahaulai alladhina manna Allahu alaihim min bainina, oh, nyinyi ndio mlioneemeshwa mkapewa hiyo njia ya peponi, sisi tumekataliwa, sio? Mmepewa nyinyi. Utaona wafanya istiza na wanaoamrisha mema na kuwakataza maovu. Kwa nini? Kwa sababu hajamtambua mtu nani Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama mtu atamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, atamcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha dalilun ala fadilati alilmi, na hii aya ni dalili ya fadla ya ilmu. Fa innahu da'in ila khashyati Allah, ilmu ya kuvutia wewe katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiona ilmu kila ukiitafuta ya kuweka mbali na kumwogopa Allah, ujue hiyo ilmu haina khairi na wewe, ni ilmu la yanfa. Sababu ilmu ni aina mbili.
Ima iwe ilmu iliyo na manufaa, ikiwa haitakufaa ilmu kama ile basi itakudhuru. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kusema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, amuomba Allah ampe ilmu iliyo na manufaa, sababu hii ilmu ikiwa haitakufaa, haitakukaribisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujue hiyo ilmu unaoisoma ni hujja dhidi yako kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni hujja utakayoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hauna sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu wajua. Kwa ilmu iliyo na manufaa ni ile ambayo yarithisha uchamungu katika moyo wako, yarithisha wewe kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kila unapotafuta ilmu haingii katika moyo wako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujue uko katika hatari, jiangalie makini. Fa innahu da'in ila khashyati Allah, ilmu ya qala Allah qala rasuluhu yamvutia mtu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahlu khashyatihi hum ahlu karamatihi, na wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hao ndio atakaowakirimu Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio wanaostahili kukirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema dhalika, kwa fadhila hii ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, liman khashiya rabbah, ni kwa yule atakayemcha na kumwogopa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio wanastahili kukirimiwa, wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah azizun kamilul izzati wa min izzatihi khalqu hadhihi al-makhluqat al-mutadaddat. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu iliyokamilika, na katika nguvu zake kuumba viumbe hivi ambavyo vyatofautiana kabisa. Tena ghafurun lidhunubi taibin, Allah ni mwingi wa kusamehe madhambi ya wale wenye kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.